Ni imani yangu kuwa kupitia kongamano hili ambalo mada mbalimbali zitawasilishwa na wawasilishaji wetu wabobezi, litaweza kuinua ari zaidi kwa washiriki wa kongamano hili na wananchi wote kwa ujumla kuendelea kuitunza amani yetu ambayo ni tunu ya taifa letu. Niwasihi washiriki wote wa kongamano hili kuwa watulivu wakati wote ili muweze kufahamu mada zitakazowasilishwa, mtoe michango yenu na baadaye mkawe mabalozi wazuri wa kuilinda na kuisisitiza amani katika maeneo yenu na taifa kwa ujumla. Sote tunashuhudia mafanikio makubwa ambayo yamepatikana hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, ikiwemo uimarishaji wa sekta ya elimu, afya, maji safi na salama, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, uboreshaji wa maslahi ya wafanyakazi, ujenzi wa miundombinu ya barabara, bandari na masoko, ambayo yote kwa pamoja yanaongeza kasi ya ustawi mwema wa wananchi. Haya yote yameweza kufikiwa kutokana na viongozi bora tulionao katika nchi yetu na vile vile amani na mshikamano wetu ambao umekuwa nyenzo muhimu ya kuyafikia malengo na maono ya viongozi wetu. Bila ya amani tusingeweza kuyafikia maendeleo tulionayo. Napenda kurejea maneno ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambayo yanahamasisha amani na maendeleo katika nchi yetu, na nukuu, "Wazanzibari hawataki matusi, bali Wazanzibari wanataka maendeleo." Mwisho wa kunukuu. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa viongozi wa vyama vya siasa kuhakikisha wakati wote wanatumia kauli ambazo zitadumisha amani na mshikamano wetu na sio kauli za uchochezi, kuwagawa watu na kuvuruga amani tulionayo. Na wasihi waandishi wa habari kufanya kazi yao kwa uweledi, kwa kufuata misingi ya maadili ya kazi yenu ili kutoa taarifa ambazo zitaendelea kudumisha amani na mshikamano katika taifa letu. Aidha, nawasihi viongozi wa dini kuendelea kuhubiri amani na mshikamano kwa wafuasi wenu kwa kutambua kuwa yapo maisha kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi na hata baada ya kuondoka hapa duniani. Kadhalika, niwasihi wazazi kuwaelimisha vijana wao kutokubali kutumika kwa maslahi ya watu wachache wasioitakia mema nchi yetu kwa kutumia kisingizio cha uchaguzi mkuu na kuchafua amani yetu. Kwa upande wa vyombo vya ulinzi na usalama, natambua kuwa tayari mmejipanga vyema kuhakikisha amani ya nchi yetu haitetereki, na wakumbusha kuendelea kutenda haki na pia kutomvumilia mtu yoyote, kikundi cha watu au taasisi ambayo itabainika kuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani. Niwaombe wananchi kutoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama pale mnapobaini viashiria vya uvunjifu wa amani ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa. Kwa kuendelea kuwakumbusha wanasiasa wenzangu kuhakikisha tunayatumia majukwaa ipasavyo katika lugha nzuri, katika lugha zenye stara, ili tuwaeleze wananchi tutawafanyia nini wakati watapotuchagua. Matusi hayajawahi kumsaidia mtu yoyote katika kuleta maendeleo ndani ya nchi yoyote duniani. Mila, silka na desturi za Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla haziendani na matusi, na hoja huwa haijengwi kwa matusi. Ukiona mtu anaanza kutukana kwenye jukwaa, basi hoja zake zimefilisika na sera zake hazipaswi kufuatwa.